Kuna mtu mmoja ameniomba leo, alisikia kwamba nimesema kwamba zipo hadithi nyingi Mtume alikuwa anafunga shinyo, akaniomba hizo hadithi kwa matamshi. Nikamwambia basi nitatoa kwenye darasa la leo, wengine watakurudishia. Naam, hadithi zenyewe ni hizi zifuatazo. Hadithi ya kwanza kutoka Ummu Hani. Ummu Hani radhiallahu anha ni binamu yake na Mtume, dada yake na Ali. Anasema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkata walahu arba'u ghadair. Ndio yule Mtume alimchumbia hata kumuoa, akamwambia Mtume, niko na watoto, nikiolewa nitashughulika na mume zidi ya watoto wangu. Mtume akamsifu akasema, wanawake wa Quraysh wanapenda ndoa zao kweli, wanapenda waume zao. Anasema Mtume alikuja Makka walahu arba'u ghadair, na yuko na shinyo nne. Sawa. Alipokea Imamu Tirmidhi 1781 na Abu Daud 4191 na Ibn Majah 3631 na Sheikh al-Imam Ibn Hajar akaihasinisha kwenye Fathul Bari na Sheikh Albani kwenye Mukhtasar Ash-Shamail. Kisha akasema al-ghadair hiya dhafair, yani misuko, amesuka huku nyuma misuko minne, ndio zile shinyo nne hivi. Anasema Ibn Hajar kwenye Fathul Bari, wama dalla alayhi alhadith min kauni sha'rihi sallallahu alayhi wasallam kana ila aqrab mankibaihi kana ghaliba ahwalihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam nywele zake zilikuwa zina kurubia kufika kwenye mabega, ndio mara nyingi. Wakana rubama tala hatta yaswira dhauba wayattakhidh minhu aqais wa dhafair kama akhraja Abu Daud wa Tirmidhi. Na kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam nywele zake kuna wakati zilikuwa zinakuwa ndefu sana mpaka anahitaji kuzifunga. Maana kama sisi wanawake wanafungaga nywele huku nyuma huku, anahitaji kama kamba kufunga au kusuka huku nyuma. Ibn Hajar anasema hivyo, sawa. Akaleta hiyo hadithi ya Mama Hani wa fi lafz arba dhafair, yani misuko minne. Wa fi riwaya Ibn Majah arba ghadair, yani dhafair, yani misuko. Wa hadha mahmulu ala alhali allati yab'udu ahduhu bita'ahudihi sha'rihi fiha wa hiya halatu ashughl bisafar wa nahwihi. Anasema hii hali ilikuwa Mtume anafanya hivyo sasa ikiwa kwenye hali ambayo hatozishughulikia nywele zake, akiwa busy na kushughulikia nywele zake, ndio alikuwa anaweka hiyo misuko. Mathalan kama akiwa safarini kila saa kujichanua chanua kuweka mafuta ni vigumu, ndio safarini huenda atapata ugumu wa kujisuka, anaweka tu wa kuchanua, anaweka ile, anasuka tu, anamsuka misuko minne, anaondoka. Sawa. Haya ni maneno ya Ibn Hajar na hizo ni hadithi nimependelea leo nizilete, maana nimeombwa hivyo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.